Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela ni hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, CEO wa Wasafi, kumjibu mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, juu ya haya ambayo yanaendelea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na bibi mama wake Zuchu bana. Ifahamike kwamba siku kadhaa zilizopita bana alisikika bwana mkubwa Diamond Platnumz na kuzungumza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya mwezi wa 4, kwa maana kwamba mwishoni mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani itakapokuwa imeingia Idi, na kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na maneno ambayo alikuwa anaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii yakimhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya wale ambao wanampiga vita juu ya mahusiano yake yeye na bibi mama wake Zuchu, na kusema kwamba lazima awaumbue kwa kufunga naye ndoa mwanadada huyu Zuchu mwezi huu mtukufu Ramadhani utakapokuwa umeisha, kwa maana kwamba pale ambapo utakapokuwa unafunguka mwezi wa 4, kwa maana kwamba itakapokuwa imefikia Idi, basi atatangaza ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuzungumza maneno kama haya, kiukweli mashabiki walizungumza maneno mengi mitandao mbalimbali ya kijamii na kumzungumzia mama mzazi wa Zuchu, lakini vile vile walimzungumzia mama mzazi wa Diamond, na vile vile walizungumza kuhusu Diamond Platnumz, lakini vile vile walimzungumzia mwanadada Zuchu, kwa sababu penzi la Diamond Platnumz na Zuchu limekuwa ni penzi ambalo kama vile la uongo hivi, na hii ni kutokana na watu kusema kwamba huenda ikawa labda wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wametengeneza hii ya kuitana wao ni wapenzi ili kutake attention kwa baadhi ya mashabiki, kwa maana kwamba waendelee kufuatilia kazi zao, lakini vile vile waendelee kukuza career za platform zao ikiwemo YouTube, Boomplay na maeneo mengine yote ambayo wanauza miziki yao, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu tuliona hata siku ya juzi alitangaza tayari ameshafikisha viewers zaidi ya milioni 100 huko YouTube, kwa maana kwamba kwenye ngoma yake ya Sukari. Kwa hiyo hii attention ambayo ameitengeneza baina yake yeye na Diamond katika swala zima la kutengeneza mahusiano ndio hayo ambayo watu wameanza kuyazungumza kusema kwamba wameshaanza kuchokwa na haya mahusiano, kwa sababu yamekuwa ni ya uongo kila siku, kwa sababu wamekuwa wakiahidi kwamba wanatangaza tarehe za kufunga ndoa, lakini nafikia stage hizo tarehe zinapofika ndoa hiyo inakuwa haifungwi. Lakini ukiachana hilo, wanasema kwamba wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wakipay attention ya kujifanya kwamba wameachana, lakini tunakuja kuona inapofikia wakati wanakuwa ni watu ambao hawaachani, kusema kwamba wanarudiana. Kwa hiyo penzi lao bana limekuwa ni penzi la uongo sana. Lakini walirudi kwa mama mzazi wa Diamond na kusema kwamba mama Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye akimpangia sana Diamond Platnumz wanawake wa kuoa, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiclash sana mahusiano ya Diamond na Zuchu, huku Zuchu na Diamond akionyesha kuwa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu kama mzazi unafahamu ya kwamba mtoto wako yuko na mahusiano aidha na mwanamke fulani au mwanaume fulani, basi inakuwa ngumu sana wewe kufuatilia mahusiano ya mtoto wako. Sasa ilionekana mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia sana mahusiano ya Diamond Platnumz na bibi mama yake Zuchu, na kusema kwamba Zuchu hastahili kuwa mpenzi wa Diamond. Sasa wewe umeona wapi mama mzazi akampangia mtoto mwanamke wa kuoa? Kwa hiyo nao pia walipopelelezwa wakagundua kwamba huenda ikawa ni kile kile tu ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kwamba watu hawa wamekuwa wakitengeneza haya mahusiano ili kujipatia kipato. Lakini ukirudi kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, naye pia amekuwa ni kama mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwamba amekuwa akiclash mahusiano ya Diamond Platnumz bana na Zuchu, na kusema kwamba yeye hayafahamu mahusiano yao, na kitu ambacho nafahamu ni kwamba mwanae Zuchu yuko kwa Diamond katika swala zima la kufanya kazi na wala sio mahusiano. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baina ya hawa, ni ngumu sana kutoamini au kuona hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hata mama mzazi wa Zuchu naye pia aliingia kwenye ule ule msemo wa watu kusema kwamba hawa bwana mahusiano yao yamekuwa yakitengenezwa, kwa maana kwamba wameamua kutengeneza haya mahusiano ili kujipatia chochote kitu, kwa sababu Diamond hivi sasa kama vile swala la muziki linaanza kumshinda, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akidrop sana katika swala zima la muziki. Kila anachokifanya kwenye muziki umekuwa ni wa kawaida sana, kwa maana kwamba kila anachokifanya sio kama yule Diamond wa zamani ambao tunamfahamu. Kwa hiyo kwa haya yote bana yamezua mijadala kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu hizi ni rumors tu na wala hakuna mahusiano baina ya hao. Watu wastuke, wasiyafuatilie mahusiano yao kwa sababu yamejaa rumors na uongo mwingi sana kila siku. Sasa hiki ambacho kimezungumzwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, tunaona kwamba kama vile Diamond Platnumz amekiclash hivi, na hii ni baada ya siku ya leo bwana kupitia kwenye moja interview ambayo ameizungumza, lakini vile vile kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram aliposti kuzungumzia hiki ambacho kinaendelea juu ya mahusiano yake yeye na Zuchu na kumjibu mama yake kwa kile ambacho alikizungumza mama yake na Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, kusema kwamba Swala la mahusiano yeye na Zuchu ni swala lao personal, kwa hiyo hautotegemea kupata jibu lolote kutoka kwa mama mzazi wa Zuchu, lakini vile vile hautotegemea kupata jibu lolote kutoka kwa mamangu, kwa sababu mahusiano yetu ni baina yetu mimi na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu bana ni sehemu ya maisha yangu, na Zuchu bana ni mwanamke ambaye nampenda siku zote, kwa sababu amekuwa akinisikiliza, amekuwa akitii kile ambacho mimi nataka, na amestahili kuwa mwanamke bora kwa sababu amenivumilia kwa muda mrefu juu ya mbilinge mbilinge zote kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, zingine ambazo nikiwa nazushiwa, lakini zingine zikiwa za kweli, nikiwa nikimuomba msamaha na kuwa ni rahisi sana kunisamehe. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, swala la kufunga ndoa mimi na Zuhura itabaki kuwa ni sisi, na kama nilivyoahidi kwamba baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani lazima nitafunga ndoa na bibi mama wangu Zuchu. Kwa hiyo kwa kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba mimi sijui na Zuchu sio wapenzi na wala hatuna mahusiano yoyote, basi wabaki wao ambao wanaamini, lakini sisi tunachoamini pia tutabaki nacho. Lakini ukweli halisi mashabiki zetu mnafahamu juu ya mahusiano yetu mimi na Zuchu, na kama ingekuwa hatuna mahusiano basi sidhani kama kungekuwa na ukaribu huu ambao mnauona hivi sasa mpaka kufikia hatua kuombana misamaha na mambo mengine, kwa sababu kuna record label nyingine ambazo zipo zina wasanii wa kike, lakini hatujawahi kuona wakijihusisha katika mahusiano. Mfano Nigeria, The Marvel, kuna wanawake kama kina Tiwa Savage, lakini hatujawahi kuona wakitoa kimahusiano na Don Jazzy ambaye ndio mmiliki hiyo The Marvel label ya huko Nigeria. Kwa hiyo hapa Tanzania record label yangu ya Wasafi na mwanamke mmoja ambaye ni Zuchu na ni Queen of Wasafi, kwa maana kwamba mimi ni mfalme wa Wasafi, lakini Zuchu ni queen wa Wasafi, kwa maana kwamba ni baby mama wangu, kwa maana kwamba kwa pamoja tunalisukuma gurudumu la Wasafi ili kufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo kwa hiko ambacho amezungumza Diamondplatnumz kuwajibu wale ambao wanazungumza pamoja na mamake mzazi wa Zuchu kusema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu, kwa maana kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Diamond imeonyesha kwamba kama vile amemjibu mama mzazi wa Zuchu juu ya hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba wale ambao wanazungumza kusema kwamba hawaamini wala hawafahamu mahusiano yetu, hawayaoni kwa mitandao ya kijamii venye ambavyo tunafanya. Kwa hiyo mbaki na majibu yenu na sisi tunabaki na majibu yetu, lakini ukweli ni kwamba mimi na Zuhura tutakuja kuadhirishia upendo wetu baada ya mwezi huu mtukufu Ramadhani pale ambapo tutakapofunga ndoa. Ifahamike kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz alishawahi kupita na katika mahusiano na wanawake wengi mashuhuri hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwemo Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia madada Wema Abraham Sepetu, wakina Penny, Jokate Mwegelo, lakini vile vile tulisikia mahusiano ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na Hamisa Mobetto ambao kufikia hatua kuzaa mtoto mmoja kuleta migogoro kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile tuliona alitoka na madada The Boss Lady, lakini vile vile tukamwona ametoka na madada Tanasha Donna kutoka huko Kenya na wanawake wengine wengi ambao wengine hatuwafahamu bwana Diamondplatnumz ametoka nao, lakini hakuweza kufunga nao ndoa, japokuwa kulikuwa kuna rumors kama hizi ambazo zinaendelea kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kufunga nao ndoa, lakini tukaona alishindwa kufunga nao ndoa. Unadhani kwamba Diamondplatnumz anaweza kufunga ndoa na mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea kuwapikwa wanawake wote ambao alishawahi kupita na bwana mkubwa Diamondplatnumz? Na utaamini ule msemo ambao unazungumzwa na mwanadada Mange Kimambi kwamba endapo kama Diamondplatnumz atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, basi Zuchu na mama yake wamemloga Diamondplatnumz ili aweze kumpenda, kwa sababu haionekani Diamondplatnumz anafuata nini kwa mwanadada Zuchu. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mahali tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Kama tunakuomba mpenzi wa Bio Media ni kwamba ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.